Kama umekuwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri zaidi wa kituo cha Radio Clouds FM, basi utagundua kwa sasa wamekuja na programu yao ya tofauti kabisa, na naweza nikasema kwamba ni programu yenye ubunifu wa hali ya juu sana. Wanaita kuvunja sheria, na kitu ambacho wanakifanya kiukweli, wanavunja sheria, wanafanya vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumewazoea ama tulikuwa tunategemea. Vice versa zimetokea mle zigizaga, watangazaji wametoka kipindi chao wamehamia kipindi hichi, kwa hiyo kumekuwa kuna mvurugano kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa inaashiria kweli kuvunja sheria, lakini sheria ambayo imevunjwa na kweli ikavunjika, na sheria ambayo imefanya watu wengi waanze kuijadili na kushangaa nini kinakuja na kuanza kushtuka pale tu sheria ambapo pale walipopiga wimbo wa Yaya wa Lady Jaydee na pale uliposikika wimbo wa Joto Hasira, wimbo ambao walimba Lady Jaydee pamoja na Professor J. Minong'ono ikaanza, nini kimetokea? Je, kuna mpango gani kati ya Lady Jaydee pamoja na Clouds? Najua unafahamu na sio mgeni kabisa kuhusiana na uhusiano uliopo kwa Lady Jaydee pamoja na Clouds kwamba hawana maelewano mazuri toka miaka mingi iliyopita, na mara ya mwisho Lady Jaydee alisema kwamba hata siku akifa, na aliomba pia baadhi ya watu wasihudhurie msibani kama akina Marehemu Ruge na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya Marehemu Ruge alishatangulia mbele za haki, na msimamo wa Lady Jaydee bado ulikuwa pale pale kwamba hahitaji na hataki nyimbo zake ziendelee kupigwa Clouds. Na ugomvi wao ulikuwa ni ugomvi wa muda mrefu na ni ugomvi ambao ulikuwa serious sana, tofauti na gomvi ambazo tumezizoea zikifanyika Clouds na watu wengine. Lakini gomvi ambayo ilikuwepo kwa Lady Jaydee pamoja na Clouds ni gomvi nzito kidogo na iko serious kama ambavyo nimekuambia. Kwa sasa tunajiuliza ni kitu gani kimetokea? Je, washakaa mezani na wamerudisha peace ama kitu gani kingine kinakuja? Hapa moja kwa moja jibu linaweza likapatikana kwamba watu hawa wameshatengeneza peace, kwa sababu tunafahamu moja kati ya kituo ambacho kinaaminika kina ubunifu wa hali ya juu Tanzania ni Clouds pekee, vinafata vituo vingine. Hili ni jambo halipingiki, japo kwa sasa watu wanataka kujua sasa Lady Jaydee atasema nini, na mimi ni mmoja kati ya watu ambaye nikaamua kupenyeza penyeza na kutafuta kutaka kujua Jide amesema nini kuona nyimbo zake zikipigwa Clouds kwa sasa watu wanapovunja sheria. Nikagundua kwamba Lady Jaydee hajasema chochote, hajazungumza lolote kuhusiana na nyimbo zake kusikika kwa sasa Clouds, na mtu ambaye anaongoza swala hilo ni Gardner ambaye alikuwa ni mume wake zamani, na kwa sasa inasemekana wawili hawa wamerudiana. Tuwe wapole sasa, tusubiri tuje tuone nini kimesababisha uvunjaji huu wa sheria. Ulikuwa ukimgusa nani? Maana sheria zote zilizovunjwa, sheria kubwa zaidi ambayo imehusika kupiga wimbo wa Lady Jaydee kwenye mjengo wa Clouds FM, na ni kitu ambacho hakikutegemewa na hakuna ambaye alidhani. Kwa hiyo tuwe wapole tupate jibu kamili kutoka kwa Clouds. Clouds japo nao hawajasema, Lady Jaydee pia naye hajasema kama nilivyokuambia. Tuwe wapole. Hii ndo sehemu pekee ambayo mimi nitapata nafasi ya kukujuza na kukuhabarisha nini kimesababisha Clouds wamevunja sheria kwa kupiga wimbo wa Lady Jaydee, na hiyo ndo programu yao ambayo wako nayo kwa sasa. Hatukutegemea kama uvunjaji wao wa sheria utahusika wimbo wowote wa Lady Jaydee, na watu wameenda mbali. Ukitazama kwenye comment ya page ya Clouds, wanatamani na wanaomba sana Lady Jaydee aingie Clouds kufanyiwa interview, kuzungumzia mambo mbalimbali na mipango yake mizima ambayo kwa sasa inaendelea. Na ukitembelea kwenye akaunti ya YouTube ya Lady Jaydee kwa sasa utaona show mbalimbali anazipiga akiwa nyumbani katika challenge ya Stay Home. Anajaribu kuonyesha uwezo wake na kufanya namna gani watu wajue kuimba na vitu kama hivyo. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu, lakini pia natamani na ninapenda pia uwe ni mmoja wa familia ya chaneli hii, basi subscribe hapo chini, lakini usisahau kuweka alama ya kengele. Nikushukuru pia kwa kutazama chaneli yetu.